Hebu huyu mwite Abdul Harith, mwite mja wa Harith. Na Harith ni nani? Ni yeye katika majina ya Ibilisi anaitwa Harith. Sasa msiniulize kama wengine mwaitwa Harithi, hayo maswali siyataki, kwa sababu mimi kwanza nina kaida nimejiwekea yangu mwenyewe, na kuna watu wanijua wengine hiyo tabia. Mie mtu akiniuliza ataka nipige ustazi, yeye jina fulani maana yake, mimi sikwambii, na nikikwambia na kutafutia tafsiri na kuotea jaani na kupa, sio kabisa, kwa sababu sipendi hiyo tabia. Kwa upande wangu mie naona sioni sababu hiyo. Kwa we una majina ya kwenu yako mazuri, lazima ukatafute vitabuni eti linka Kiarabu Arabu au linka hata kusomeka someki ndio upe watoto wako. Mie huwa sikwambii hii maana yake nini, sisemi bwana. Na huyo aliokuwa namuheshimu siwezi kwambia sikwambii, basi namuokotea nampa tafsiri sio tena hiyo tafsiri nampa mbaya makusu, ataliacha mwenyewe hata kama lina maana nzuri. Sasa na hapa nsijiongua maana yake shekhe, mie naitwa hivi inakuwaje? Tuko pamoja eh? Harith katika majina kwa mujibu wa riwaya zilizokuja, Harith ilikuwa katika majina ya Ibilisi, Ibilisi akaitwa Harith. Kwa hiyo akamwambia mama Hawa, na kuna riwaya nyingi zimekuja. Kuna riwaya moja inasema alipobeba ule mtoto wa mwanzo, basi Ibilisi chuki yake ile ile tushaipita huko nyuma eh? Ana mimba, alikwenda akamwambia, wewe umbeba nini humo wewe? Mama Hawa akamwambia mimi sijui. Akaambia humo kama hujabeba mbwa utakuwa umbeba wanyama, na hata kama binadamu mie huyo nitamharibu. Na ikawa ndo akizaa ndo vile puhu, si ndio? Kwa hiyo akawa anajua ina maana anayemfanyia ukorofi ni nani? Ni Ibilisi tu. Kabeba nyingine ndio hivyo hivyo. Umbeba nini humo? Sijui mie. Aambia kama si mbwa atakuwa punda, kama si punda atakuwa nani, atakuwa hivi, atakuwa hivi, na mie simuachi huyo, dambiginya humo humo. Anazaliwa mzima pu kafa. Wa kwanza, wa pili, shehe unasemaje? Mtihani eh? Kwa hiyo sasa kazaa watatu. Wa kwanza kamzaa Abdullah, mja wa Allah. Huyo Allah mwenyewe kamuacha mja wake, kapotea. Ubaidillah kapotea. Sasa anaambiwa huyu kitaka aishi mwite Abdul Harith, manake mja wa nani? Mja wa Harith, yani mja wake Ibilisi kwa ufupi. Tunaelewana eh? Ukimwita hivyo mimi huyu namuachia, hukumwita hivyo nabiginya na huyu na huyu unazika. Basi inasemekana yule mama fasamahu Abdul Harith, akamwita Abdul Harith, faasha, akaishi akahakufa. Tupo eh? Ndio sababu ikashuka hivyo. Tupo manake pale kipindi tokea ana ujauzito, Ibilisi kama pale nilivyosema alikuwa anamwendea, anaanza kumpa nini? Kuwapa vitisho, huyo bwana huyo nitamfanya hivi, huyo atazaliwa mbwa naye, huyo si nitamfanya hivi, nitamfanya. Kwa hiyo wanakuwa hofu, basi wanaogopa Hawa na mumewe, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Tunaelewana eh? Keshazaliwa jaala lahu shuraka, wanamfanyia nini mshirika? Hadi wanamuita Abdul Harith. Sasa sio kama nafahamika. Kwa mujibu wa riwaya hii, ina maana maelezo yanahusu nani? Adam na nani? Na Hawa. Nifahamike, hizi riwaya zinazozungumzia kwamba yamhusu Adam na Hawa ni riwaya ambazo Israiliyati hazina usahihi. Tulifahamu hilo kwanza eh? Kwa sababu kwanza ni kitu ambacho mustahili an yakuna Adam kad ashraka eh? Amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, eti amwite Abdul Harithi, kwa sababu sasa wa kwanza kafa, wa pili kafa, akubali kumuita mtoto eti mja wa Ibilisi. Ni sasa na kusema mja wa Ibilisi badala kamwita mja wa Allah, sawa eh? Ile Ubaidillah tasghiri tuiteje, kimja cha Allah. Sasa vyote Allah kashindwa kulinda mja wake, amwite Abdu Ibilisi ili aweze kuishi na Ibilisi. Maana umemwita kwa jina hilo kaishi.